Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Rukwa ambaye ndiyo mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu siku ya leo, tambue uwepo wa viongozi wote meza kuu, wananchi wa Sumbawanga, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa zawadi hii ya uzima. Lakini la pili, nimesimama hapa kwa niaba ya kamati ya Utawala, Katiba na Sheria, na mimi si mwenyekiti wa hiyo kamati, ila ninamwakilisha mwenyekiti. Na katika ziara hii tuko wabunge wawili kwa niaba ya kamati. Mwenzangu amepata changamoto kidogo ya gari, lakini nilikuwa nawasiliana naye na ananiambia muda wote anaweza akatushiriki na sisi hapa kabla hatujamaliza. Ndugu mgeni rasmi, kwanza mimi nianze kwa kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kwa kuona kuna umuhimu na kuna haja ya kuanzisha hii kampeni ya kutoa msaada wa kisheria. Moja ya jambo kubwa ambalo linawafanya Watanzania wengi wanakosa haki na hata wanapofuatilia wanakata tamaa kufuatilia hizo haki zao ni kwa sababu hawajui masuala ya kisheria. Lakini kupitia hii kampeni, nina imani baada ya uzinduzi huu ambao utaufanya wewe muda mfupi ujao, wananchi hawa watapata fursa ya kwenda kwa wanasheria ambao wako hapa kueleza changamoto walizokuwa nazo, waweze kupata msaada wa kisheria, na msaada huu unatolewa bure. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi natoka Morogoro, ni mbunge kutoka jimbo la Mvomero. Hili jambo limeshafanyika katika mkoa wa Morogoro na nimeona mapinduzi makubwa sana ya utoaji haki baada ya hili zoezi. Niwasihi sana ndugu zangu wa Sumbawanga, ndugu zangu wa Rukwa, hakikisheni fursa hii ambayo mmeipata itumieni vizuri. Mheshimiwa Rais ameona kuna haja ya kuwasaidia wananchi wake, na nyinyi isiishie tu leo mmekuja hapa kwa sababu ya uzinduzi, alafu kesho zoezi likiendelea hakuna watu. Na sisi Watanzania, ndugu mkuu wetu wa mkoa, tuna tabia ya kwenda siku za mwisho kwenye jambo lolote. Tukiona siku imebakia moja mbili, ndio tunaanza kupanga foleni. Tumieni fursa kuanzia leo hadi hizo siku 10 ambazo zimesemwa hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunajua fursa hii itawasaidia sana hasa wakina mama. Tunajua wakina mama wanakutana na changamoto kubwa sana. Masuala ya mirathi kama alivyosema mwenyekiti wetu wa chama hapa, masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, masuala ya mirathi, masuala ya migogoro ya ardhi. Ukifuatilia sana hizi kesi unaona asilimia kubwa ni wakina mama. Na kupitia fursa hii nina imani haki za watu zitakwenda kupatikana. Lakini lingine, ndugu mkuu wa mkoa, kwa niaba ya kamati mimi niahidi kuendelea kutoa ushirikiano katika Wizara ya Katiba na Sheria ili kuhakikisha inaendelea kutimiza majukumu yake. Na kama mnavyojua, hivi karibuni tutaanza bunge la bajeti. Niwaahidi kwa niaba ya kamati ya Utawala, Katiba na Sheria, kama kutakuwa na jambo lolote ambalo litaletwa kwetu sisi, wa kwanza tutakuwa ni wajumbe wa kamati ya Utawala na Katiba na Sheria kuhakikisha tunapigania yale yote ambayo yameletwa ili yaweze kwenda kupita kwenye bajeti na kwenda kuwashawishi wabunge wenzetu waunge mkono, ili mwisho wa siku zoezi hili sasa liendelee vizuri zaidi kama wataona linafaa, na kama bado programu hii itahitaji kuendelea zaidi na zaidi. Sisi tuko tayari kuwaunga mkono hasa katika swala zima la bajeti ili kuboresha hii huduma. Lakini lingine, ndugu mkuu wa mkoa, kama nilivyosema mwanzo, kampeni hii imeleta mapinduzi makubwa sana ya utoaji wa haki. Na sisi kama kamati, kama nilivyosema, tupo bega kwa bega sana kuhakikisha wenzetu wa Wizara hii ya Katiba na Sheria wanafanya yale ambayo wanakusudia kuyafanya kwa wananchi. Na nimalize tu kwa kusema, ndugu mkuu wa mkoa, kwamba nimejifunza mengi na nimeona mengi na nimesikia mengi kupitia hili zoezi la kampeni ya Mama Samia Legal Aid Campaign. Tutakwenda kukaa na wenzetu wa Katiba na Sheria, tutakwenda kushirikiana na wadau wengine.